Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Headline za exclusive interview ambayo ameifanya mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto na Amplifier ya Clouds pamoja na Millard Ayo imeendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mambo mbalimbali ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuyafunguka kwenye hii interview ambayo bado ina bang na kutrendi, lakini pia kuzungumziwa sana na watu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna kipande cha interview ambacho Hamisa Mobetto alifunguka na kueleza kwa uwazi na mapana kwamba yeye moja kati ya shughuli anazopenda sana ni kuosha vyombo, jambo ambalo limekuwa gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wanalizungumzia, na Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao wametia neno kwenye hiyo issue, akisema eti ukiona mtu anakimbilia kuosha vyombo ujue kupika ni mtihani. Sasa anasema Hamisa Mobetto hajui kupika. Na of course kama umekuwa ukifuatilia drama za WCB Wasafi utakumbuka kuna kipindi ambacho Hamisa Mobetto walimnanga ni mwanamke fulani ambaye alikuwa akienda nyumbani kwa Diamond Platnumz, anachojua ni kulala na Diamond Platnumz na kuondoka, hata kitanda kinamshinda. Walimsema sana wakidai hajui kupika na ishu kama hizo. Sasa kitendo cha Juma Lokole kumnanga hajui kila kitu kimewafanya mashabiki wametililika kwa wingi sana, na nakwenda kuzisoma komenti zao, lakini pia wewe unayo fursa ya kutoa pia komenti yako. Fanya hivyo hapo chini kwenye comment section, nikupe ahadi nitapitia hapo kusikia maoni yako. Kuna amesema sio kweli Juma, inategemea cause kuna wengine hawapendi kufua na haimaanishi kuwa ni wachafu, but yupo radhi amlipe mtu ili mradi afuliwe cause anakuwa hapendi tu hicho kitu. Kuna mwingine anasema mie kwangu naoshea dishwasher tu, kazi yangu kutia vyombo na sabuni tu, masaa 2 vyombo visafi. Huyo kasema hivyo, lakini kuna mwingine anasema Hamisa Mobetto hajui kama kuna dishwasher. Of course, kwa sababu Hamisa kwenye interview amedai hajui kama kuna mashine ya kuoshea vyombo, so wengi wanaona kama ni ajabu kwa star mkubwa kama Hamisa kutokujua kwamba kuna mashine ya kuoshea vyombo. Kuna mwingine amesema yani unavyohangaika na huyu dada afu yeye hana habari na wewe, anakuona kama panzi fulani hivi unatafuta majani ya kula. Sema hujui tu wanapenda kuosha vyombo ndio wanaojua kupika. Sasa Juma, wewe utaweza kushindana na mwanamke bana? Wewe ujitahidi kupika na kuzungusha mauno hadi siku yako ya mwisho, ila utabaki kuwa dume tu. Huyo kamchamba hivyo Juma. Kuna mwenzangu, sipendi kuosha vyombo, kuanika nguo na kuanua na kuzipanga, sipendi kuchuja nazi na kuzikamua ndimu. Huyo kaongea hivi. Huyu amemchamba Hamisa akisema hizi ni aibu kwako Hamisa Mobetto, hujui kama kuna dishwasher ina exist, alafu wewe ni mtu maarufu, hii ni aibu sana. Yes, comment zipo mingi sana ila sitoweza kuendelea nazo kwa sababu ya ufinyu wa muda, naomba niishie hapo. Endelea kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment tafadhali, pia share na wengine wajumuike hapa tuyajue mengi yanayojiri huko kwa social media. Sina la ziada, kwa heri.